Haleluya, amen. Kanisani ni baraka za Bwana. Haleluya, amen. Amependa mwenyewe. Haleluya. Katumbo kake kapo, sauti yake nayo ipo, na huduma yake nayo ipo. Ni ufahamu tu. Maana yake nini? Maana yake kama kuna mtu anataka kurudi kwenye kwaya, arudi. Nakwambia utaliita dogo, huenda ni kubwa je? Namsikia huyo anavyoimba, mke wako yuko wapi? Mama mchungaji. Mama ni mama mchungaji. Huyu ataendelea kuimba vizuri kwa kadri unavyomhudumia vizuri. Lakini ukaanza kumwambia hivi, umeshakuwa mtu mzima, acha vijana waimbe. Umeshakuwa mtu mzima. Ndio Daudi alivyoambiwa na mke wake. Ona mtumishi mfalme mzima. Mpaka aliacha. Kwa hiyo unaweza ukaoa, ukapigwa kijembe kidogo kidogo na mama. Kidogo kidogo mpaka ukazimia. Mimi nawaeleza kama huko hajatokea, kwa sababu bado imani inaendelea. Muwe akatae mambo mengine yanatuondoa. Unaweza ukaondoka kwenye mambo ya dunia haya ya kanisani, ukajiondoa kwenye njia ya ufalme. Hivi ninavyozungumza kuna mwingine anasema mimi nitarudi kwenye kwaya. Kwa nini umezeeka kiasi gani huwezi kuimba? Mimi nimekuta vibibi vinaimba. Vibibi vimeomba tu kwamba kwa sababu nyie mnacheza step kali za siku hizi, mnacheza step kali, tunaomba mimi na mwenzangu tuwe tunakaa kule nyuma. Wa vijana wako hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Vibibi viko tu. Lakini vimo. Wanamgoja Yesu, si ndio? Wanamgoja Yesu. Nani anajifahamu kwamba aliimba kwaya? Na anajifahamu, lakini angependa kwa maneno haya arudi kuimba. Nani? Shujaa. Alikuwa anaimba akaacha, lakini anasema narudi kwenye kuimba. Mshangilie Bwana. Mama Faraja yupo. Hongera Mama Faraja, rudi mama. Kaimbe. Mliondoka na vipawa. Ulikuwa kanisa gani zamani?
Mimi niko tu EAGT.
Hapa hapa. Ulikuwa unaimba?
Huko mwanzo wakati mdogo nilikuwa niko makanisa ya kidini ya Anglikana.
Ukaja huku ukaokoka. Ukaanza kuimba. Mchungaji wako alikuwa nani?
Mchungaji wangu
Hapa.
Alikuwa ni mchungaji Mvungi.
Huyu huyu. Sasa wewe umeamua kubana. Amembana na Mvungi kumwona mama anaimba. Anaruhusiwa akaimbe. Shangilie Bwana kwa makofi. Imba. Mbona imeandikwa wamama wazee wawaonyeshe mabinti namna ya kumpenda Yesu? Sasa mnafundisha kumpenda Yesu, si matendo yako wapi? Lakini hapa naona watu wenye sura za waimbaji. Naona kama labda wanaendelea kuimba. Labda nikuulize wewe, na wewe nani unaimba? Wewe maana mna sura za kuimba. Sasa je, hamjawahi kuimba? Na sasa mmegoma, hamtaki kuendelea. Anazungumza wale waliokaa. Ni vitu visivyopotea. Msipoteze vipawa. Sema amen. Msipoteze vipawa. Kanisa lenu linatunza vipawa. Sasa ninaposema mwenye mamlaka, huyu kiongozi amjue mchungaji wake. Ajue kuheshimu mchungaji. Nimewaambia mahali fulani kule bara niliona mchungaji wangu akikemewa na wanakwaya. Alikuja mchungaji mmoja ambaye ana kasauti kembamba kuendesha semina. Wanakwaya wamefungia vyombo. Magita yamewekwa, maboksi yamefungwa na kufuli. Maamplifier yamefungiwa store. Mchungaji akaona ule mzee watu na kanisa ni kubwa, asema hatusikii. Mchungaji wa watu yuko haleluya.
Haleluya kanisa. Watu wasema hatusikii. Mchungaji akasikia vibaya, akaenda kule store, akakonyola ile nani kaka kufuli, akatoa nani ile box la amplifier, akaweka hii zile speaker za kusimamisha hivi. Moja tu akaitoa, akaunganisha. Mchungaji anajua kujaribu jaribu, ikaunganishwa. Akuta inazungumza, akamwambia mzee, kanisa haleluya. Angalau watu wasema amen. Akasema asante mchungaji, umenisaidia, sauti yangu mimi ni ndogo, lakini Mungu ametenda muujiza, amekusaidia kuniwashia. Akaendelea na semina. Jumatatu kwaya ikaja mazoezi. Wakaambiwa mchungaji jana alifungulia vyombo vikatumbiwa na kale kazee. Aliulizwa, mchungaji, wewe ni fundi mitambo? Akasema sio fundi mitambo. Nakuuliza, wewe ni fundi? Wewe si ndio ulifungulia ile amplifier ukaitoa ili ulizie mgeni wako? Akasema ndio. Wewe fundi? Akasema mimi sio fundi mwanangu. Sasa kwa nini umefungulia? Ingeharibika ungefanyaje? Nakuuliza. Ingeungua? Mchungaji akaanza analia hapo nje. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Unajua hizi mamlaka tulizo nazo wengine kwa kutojua unaweza ukaumia. Hizi ndizo roho zile za kina nani zinamuuliza Musa, huyo Mungu aliyeongea naye na wewe mbona hakuongea na sisi? Akwambie wewe mwanamke huyo sisi tusijue. Akamhukumu mtumishi wa Mungu Musa. Mchungaji wetu amelia, lakini mpaka leo namfahamu yule mtu, hali yake sio nzuri mpaka leo. Kwani yeye anajua alimtesa mchungaji. Wewe ni katibu, unaweza kuita kikao. Hakuna watu wanaoteseka kwenye vikao kama makatibu pia. Wachungaji labda kwa sababu kwako huku ni wachache. Wachungaji 120 unawapigia simu wote kikao. Unapeleka message wote kikao. Hawaji na hawajibu message. Ni kitu kibaya, lakini watu hawakiheshimu. Hii mamlaka iliyowekwa na Mungu unashindwa kuitii, alafu utamtii yeye mkuu wa mamlaka zote. Mchungaji anatangaza. Hasa wamama nao pale kwetu nimeona wamama, mwenyekiti wa wamama anatangaza, wamama wote tunaomba baada ya ibada tubaki. Unaona mtu anatoka na mume wake wanaondoka, mama yuko na pochi yake. Hasa wale ambao Mungu ameshawabariki bariki. Wale wote ambao wamebarikiwa barikiwa ni wasumbufu sana kanisani. Kwa nini? Ni ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Angalia, ujiangalie, ujihadhari. Nitakapokuwa nimekubariki, uangalie usiniache. Mama mwenyekiti anatangaza wanawake wote. Mama anatoka na wanaume. Unajua unaweza ukakuta wewe ni mwanamke una roho ya kiume. Kwa nini wanawake wametangaziwa wabaki, wewe unaondoka na wanaume? Madhabahu imesema unaomba ubaki. Hata kama una shida, si nitamwambia mwenyekiti, zamani mimi mume wangu anatoka Ulaya naenda kumpokea. Huwezi kuomba ruhusa, wewe ni kingunge. Kwa sababu watu wote wanajua mume wako ana cheo na watu wote washike adabu. Na vikatibu vya watu na vimama mwenyekiti mara kwa mara ni vile vile vinajua kulia tu kanisani. Ndio waliochaguliwa mwenyekiti. Sasa anatangaza sasa, wamama wote jamani tunasikilizana. Ndio, amen. Tukisimama hivi anaondoka na mume wake na pochi yake. Kwa heri. Baba, umeruhusu mke wako ametoka mbele za Bwana na pochi yake bila kusikiza tamko la madhabahu. Lakini ili ujue umeoa mwanamke ambaye hana sifa ya kike, Sifa ya kike, maana wanawake wote wameambiwa wabaki. Ina maana kwa mbali ana karoho ka kiume. Utakajua nyumbani. Kama wewe unataka kujaribisha, kampe na wewe amri zako huko nyumbani. Ndio utagundua kwamba mke wako sio kazi ndogo. Msidharau mambo madogo, yanatupeleka pakubwa. Sema amen. Msidharau mambo manini? Madogo madogo. Tangazo la microphone, wamama mnaomba, kitendo cha kukubali alafu uombe ruhusa, huwezi. Lakini imetangazwa kwenye mamlaka zilizo, ile mamlaka iliyokuja kutoka juu, moja ikaja kwa mchungaji, mchungaji akamwekea huyu mama kiongozi mkono, alafu akitangaza asisikilizwe, inakuwa kama ni kushiti, ina madhara. Sema amen. Hizo ndio kazi za kuangalia. Nani mwenyekiti wa vijana amesemaje? Nani mwenyekiti wa kwaya ametamka nini? Tumeambiwa si wanakwaya tubaki. Hata kama wewe mama Faraja kwa mfano unaweza kwenda kumzee ana wageni nyumbani. Anaenda pale tu anaambia, samahani mwenyekiti, tuna wageni wamekuja wako nyumbani. Mchungaji Mgonja yuko kule nyumbani. Naomba ni leo nitoke mapema. Ambia nini, nimeshakuelewa, nenda. Una mke wako anarudi na baraka. Asianzishe mazogo huko mkeo akavuta hatari ikaja mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Lakini la mwisho, siku hizi watu wamefundishwa kuombewa kwa hela. Hao watu wanaozunguka zunguka kwa wameshafundisha watu kuombea kwa hela. Umenielewa? Mtu anaambia ugonjwa wako lete 500,000. Ugonjwa wako milioni. Uko bara. Labda itakuja huku. Msije mkaanza kuombea kwa hela. Mtasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa hiyo, mtasoma huko. Lakini mnamfahamu Elisha. Mlango wa 5 mstari wa 26 na 27. Kwamba Elisha alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Alimezea mate za mgonjwa mmoja anaitwa Naaman. Ni kweli au sio kweli? Alimfuata mgonjwa mpaka akamwambia, mzee amepata wageni, amenituma kwamba unipatie ile hela. Msigeuze magonjwa ya wenzenu ndio mradi. Mwenzenu anaumwa mpaka ameanza kuoza, wewe unataka upewe hela, ule chips na mayai na juisi, ule vizuri, wakati mtu anamwaga damu. Maana siku ukizoea zile hela, siku wagonjwa wakipungua unakasirika ama ukusakasirika. Wakiongezeka unajua na hela inaongezeka. Tusimame. Hebu sema, Baba Mungu mtakatifu, yako mambo mengi sijui,